Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam, tukiwa katika msimu wa kumtangaza Bwana Mtume sallam,
Allahumma salli.
mtume ambaye amekuja kuongoza ulimwengu uende katika njia sahihi. Miongoni mwa maneno yake matukufu anasema, thalathu man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman. Mambo matatu mtu akifanikiwa kuyamiliki kuwa nayo, huyo atarajie kuonja ladha ya imani. Hii imani ya kumwabudu Allah ina kipimo chake cha ladha. Unaweza ukafanya ibada lakini bado hujasikia utamu, ile ladha. Tunataka ladha.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ili uonje ladha, mambo matatu yawe hai kwako. Jambo la kwanza, yakuna Allah wa rasulu ahabba ilaihi mimma siwahuma, awe peke yake ndani ya moyo wako Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wachukue hisa kubwa ya mapenzi kuliko kingine chochote.
Allah Allah. Ndio.
Yani kama kuna vitu mnavipenda, basi mapenzi hayo yani yawe chini, ila mapenzi ya juu ni kumpenda Mungu na mtume peke yake. Mwenye kumpenda Mungu na mtume ataishi kwa mujibu wa maagizo ya dini. Mapenzi haya yanahitajika yabustiwe kila wakati, tu update kama kwenye kompyuta tu refresh hizi program zifanye nini, zicheze, ili uwe hewani kidini.
Ndio, ndio. Sawa sawa kabisa.
Unahitaji kumjaza, yani mjaze sana Mungu na mtume wasimame keshi kwenye moyo wako kuliko chochote kile.
Allahumma salli wa sallim.
Unapata wapi ujasiri wa kuacha swala ya faradhi kwa sababu ya kwenda kuangalia mpira? Umemjaza Mungu na mtume Muislamu kweli?
Allahumma salli.
Hivi kipi kina thamani? Swala iliyowekewa wakati maalum kwa muumini, unapataje ujasiri wa kuacha swala kwa sababu kuna mechi, mnyama anacheza ama maniu, mashetani weupe, mashetani wekundu wanakushughulisha, wanakutekea muda wako? Umetoa shahada ndugu yangu? Kalla lau taalamuna ilma al-yaqin, sivyo hivyo. Lau mngekuwa mnajua ninyi mtakufa na mtasimama katika mahakama ya Allah, msingechezea dini nyie. Kwa nini mnachezea dini? Ni kwa sababu bado mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mtume yameshuka. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, walioamini mia kwa mia wao mapenzi yao ni la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Tunaishi katika zama ambazo wengi miongoni mwetu tumebakiwa na kanzu na ndevu, lakini mioyoni Allah na mtume hayupo. Ndio maana kuna watu leo hivi tunavyoongea, wapo wenzetu wana msiba mkubwa. Unamuuliza kijana anasikitika, tena amekuwa mnyonge, anakuambia tumepigwa. Mmepigwa wapi wewe? Ulaya. Mmepigwa nini? Mwanangu Maniu 6 inaniuma kweli. Hivi wewe una akili kenge wewe?
Tayib.
Yaani Maniu anafungwa 6 Ulaya, wewe unateseka huko. Kwanza huyo Ronaldo mwenyewe hakujui wewe. Upo huko Tandale kwa tumbo, kwa Mgulasi huko ndani ndani Chamwino, upo Mbagala. Huyo Ronaldo anakujua saa ngapi? Unajitesa. Sikitika mke wako hana swala tano ndani. Sikitika nyumba yako haina ratiba ya dini. Unakosaje kuumia kwa vitu vya msingi? Unaumia vitu ambavyo havitakunufaisha na akhera yako. Muislamu, itendee haki. Kupenda vitu visivyokuwa na maslahi na akhera ni matumizi mabaya ya akili. Ni aina ya ufisadi. Tunapozungumzia uharibifu, kupenda visivyohusika ni uharibifu wa neema. Unasemaje Sheikh Buzeki?
Ni kweli kweli kabisa.
Ni uharibifu wa neema. Naam. Kwa hivyo jambo la kwanza mwalimu anatutangazia huyu tunayejipanga kumtangaza mwezi huu, mwezi ambao anatakiwa atangazwe sana, kwa sababu matangazo ya maeneo mengine wapiga debe wameenea, kwenye pombe wameenea, asikwambie mtu bia tamu, na wasanii nyimbo wanazitoa. Lakini huko wengine wakipiga debe kunywa kistaarabu. Hivi kuna ustaarabu kwenye kulewa? Yaani hata ukijisaidia we mstaarabu. Kwa hivyo hawa ni mawakala wamejaa, Na sisi tuwe mawakala kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jambo la kwanza, hebu kila mmoja auangalie moyo wake, umjaze Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, ukimjaza Mwenyezi Mungu na Mtume, ukisikia adhana wadharul bai'a, biashara zako zote unafunika. Haya ndio mapenzi. Siku moja bwana mmoja alitembea katika mji miongoni mwa miji ya Uarabuni, akakuta watu, yani saa 7 ile kwenda adhuhuri kuelekea mishuko ya dhuhuri, anashangaa sokoni haoni watu. Yule mgeni anauliza, mbona sioni watu sokoni? Akaambiwa leo Hassan Baswari yupo msikitini anagawa mirathi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Darasa za dini zinaendelea. Kwa hiyo wenzetu walikuwa wanafunga maduka, wanafunga migahawa kwa ajili ya kwenda kusikiza darasa. Sisi leo tunafunga maduka, tunafunga sehemu zetu za biashara kwa ajili ya kwenda kwenye kumbi za miziki. Tunastopisha biashara kwa ajili ya kwenda kuangalia mipira viwanjani. Hatuachi biashara kwa sababu ya kwenda kumsikiliza Mtume anatangazwa ndani ya darasa. Muislamu, una sababu gani ya kukwama? Jambo la pili, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ndani ya moyo wako Muislamu usimpende yoyote isipokuwa sababu ya kumpenda mtu iwe ni kwa maslahi ya dini, na sababu ya kukatana na mtu iwe kwa maslahi kadhalika ya dini. Wakati wengine wanapendana kwa sababu ya mipira, wanapendana kwa vyama vyao vya kisiasa, vikundi mbalimbali. Mhudhuria msiba mmoja marehemu, wanakuja watu sasa, anasomewa wasifu, jamani, haya sasa kila mwage marehemu. Tunasikia watu wa karata, jamani, alikuwa mcheza karata mwenzetu mzuri. Watu wa bao, alikuwa anasukuma sana kete. Watu wa mziki, huyu alikuwa mtu mwenzetu sana kwenye kupiga chorus. Watu wa, yani wanakuja watu wa mipira, lakini hatukusikia pale hata shekhe mmoja anasema huyu alikuwa mwenzetu msikitini. Ndio unaridhika uagwe namna hii na makundi mengine, alafu Mungu na mtume hayupo kwenye maisha yako. You have to think and think. Fikiria haya, tafakari upya. Lakini jambo la mwisho, wa an yakraha an yauda fil kufri ba'da an anqadhahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdhafa fi nar, muttafaqu alayhi. Mwalimu anatulea ili tufike salama akhera. Hebu kila mmoja achukie kurudi katika maovu hali ya kuwa Allah ameshakutoa. Ndugu yangu, ulikuwa mzinifu wewe, historia yako, lakini Allah amekuchomoa, umeacha uzinifu, sasa hivi mtu mwema wewe. Hebu usirudie kumeza matapishi. Muungwana hamezi matapishi. Sikia kinyaa. Ulikuwa tayari kuswala, ulikuwa wewe mcheza kamari wewe, lakini mpaka hapo umeacha, maisha yanaenda. Kumbe maisha bila kamari yanawezekana, maisha bila zinaa yanawezekana, maisha bila kunywa pombe kuharibu akili yanawezekana. Unakwama wapi? Hakuna jambo ambalo Allah ameliamrisha likakosa kutekelezeka, na hakuna jambo alolikataza likakosa kukatazika. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuja kuutangaza Uislamu kwa maneno na vitendo. Sasa unavyochukia kurudi kwenye uovu, sawa sawa na mtu atakavyochukia siku ya Kiyama kuja kuambiwa wewe ni mtu miongoni mwa watu wa wapi? Wa motoni. Sasa karaa hiyo ya kuja kuambiwa wewe ni mtu wa motoni, anza sasa kuithibitisha. Kataa kurudi kwenye maovu ili tufike salama. Illa man ata Allah biqalbin salim. Allah anawasifia watakaorudi kwake ni wale ambao wana mioyo safi. Wakati wenzako wanachafua mioyo kwenye kila namna ya vyanzo vya uchafuzi, uchafuzi wa mazingira, uchafuzi wa chochote, lea moyo wako, lea moyo wako. Ni sauti ya Mwalimu Dimoso, ndugu yako. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.